Hasa H pamoja na Salibi pamoja na Mamen Fantastic hivi. Na yeye unaisikiza time hiyo. Ukisikia sauti yangu leo mimi nakujuza kuhusiana na kitu kitu ni fakti za kisayansi zenye ukweli ndani yake na wachunguzi mbalimbali duniani. H, unaambiwa hivi kuoga, kwa sababu leo tulivyoingia kwenye kipindi watu walikuwa wanaongelea t-shirt tulizovaa, ni kama tumerudia tena hivi mizuka.
Okay.
Sasa inawezekana hata sisi tupo vizuri kiafya. Unaambiwa hivi kuoga kila siku inasababisha ngozi kupata alama au mipasuko. Kisa hii bila kujali harufu, unatakiwa kuoga baada ya siku 3.
Ah, ndio.
Yani
Sasa baada ya siku 3 kuna watu sio watanuka kibeberu beberu.
ndo hapo sasa, yani tukiachana na kupata harufu ile, si utawakela watu, yani kiafya, si ndio?
Kiafya hiyo.
Na kitabibu, si ndio? Hao wachunguzi wenzetu wamefanya
Basi mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na afya kwa sababu mimi nilikuwa naingia bafuni napiga passport size.
passport size. Ndio maana watoto wengi sana. Lakini sasa hiyo ni kitabibu zaidi bila kujali harufu ni, lakini tukija katika ubinadamu na maisha ya kawaida huwezi kukaa siku 3 bila kuoga. Na ndio maana tunashauriwa baada ya kuoga
Yeah, sure. Mpaka wewe Arusha huko.
ili kuzuia zile alama na mipasuko. Ndio maana tunapaka mafuta. Lakini watu wengi hawajui kwa nini mtu akioga anapaka mafuta, lotion.
Anatakiwa apake mafuta.
Hii inakuja ni baada tu ya kuikinga ngozi yako. Cause unapoingia kwenye maji mara kwa mara, ngozi yako unaifanya inapata alama na mipasuko ndani yake. Kwa hiyo kiafya au tunatakiwa hivi tuoge baada ya siku 3. Yaani hapo ngozi yako ndo unailinda ngozi, hiyo ni afya ya ngozi. Lakini tukija kwenye maisha ya kawaida hivi, Bwana Fantastic hapo akigonga siku 3 hajaoga, afu kuja kukutana naye hivi karibu karibu hivi no body spray, tuna harufu fulani kama binadamu tunatembea, tuna majasho, tuna nini. Lakini hiyo ni upande wa kidunia. Lakini afya ya ngozi inahitaji ukae baada ya siku 3 hivi ndio uweze kuoga. Sasa humu ndani humu Salibi inawezekana katimiza leo. Sasa itabidi inshallah tuangaliane kesho atakuja katika pamba gani. Lakini ukija kama mimi hivi ambao tunapenda kuchezea maji mara kwa mara, afya ya ngozi inakuwa sio sahihi. Lakini kiafya ya ngozi siku 3 hichi.
Au sio?
Yaani tukuhesabie leo, kesho, kesho kutwa.
Si mimi ngoja nianzie leo.
Leo anzia leo, kesho.
Ah, leo si nimeoga nilipotoka nyumbani.
Si ndo umeuruka sasa. Unaanzia kesho.
Leo nishaoga, naanza kesho.
Haupigi maji. Tondogoo upigi maji. Babu wa Bengi sasa, yani tumkamate Babu wa Bengi tumpige siku 3.
Ah, Baba Bengi ile shavu lake na ile pengo na ule mwili. Asipooge inakuwaje?
Ile inaweza kuwa hatari zaidi. Lakini uzuri zaidi humu ndani ya Bengi, mtu mmoja Lozezi analifanikishaga. Mwanangu Clash, Selector Boy.
Ah, crush yeye maji.
Ila yeye Clash na maji wapatani, anapiga siku 3 alafu anaendelea.
Afu yeye ana mwili mdogo yule.
Mwili wake mdogo. Sasa mtu kama Sali hivi siku 3 kweli jamani.
Ah, pakalike. Sababu Salina hapendi maji.
Hapa kaliki tena. Anajitahidi, anaogaoga siku hizi. Au Amina line.
Hapendi sana maji. Sababu wewe mwanamke kurudia t-shirt ya jana atakuwa pale. Unajua ni wanawake wachache wanaweza kufanya hivi.
Mbona umemsakama sana?
Mambo haya anafanyaga wanaume ujue.
Kwa hiyo na Amina line kairudia leo naye tuseme.
Amina naye kaudia? Wewe umekutana na Amina wapi? Sijamuona hapa.
Mimi simkutana naye, mimi simelala hapa jamani. Inshallah nikuwa maeneo ya ofisini mimi leo.
Ah, okay.
Na ndio maana nikamuona hivi. Kabisa.
Ah, okay.
Haya,